How many likes should I get in this video? Niwafiche nyote in my one YouTube video. Yenye si wote tutaninio. Tulipisha. 100K. 100K. Polite. Na comments. Sasa polite. Yo guys, tunataka a banger video ya YouTube, so make sure you hit that polite.
Na ulijuaje hii place?
Ai, mimi najuanga machuo nakwambianga.
Ay, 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 ay.
Yeah.
Mika kuna kitu napenda.
Hata ndio hii food.
Wow, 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 wow.
Asante.
Ay, ay, ay.
Utaniongezea maji glass mbili, alafu unaweza leta bill ni sort tu mape haraka haraka. Aya, thank you.
Sasa hiyo ni nini? Unaitisha bili ya nini? Okay, unataka kuonyesha watu mimi si spending kwa hii relationship, si ndio? Eh? Unataka ikae ni wewe ndio una provide, si ndio? Eh?
Kwani si mimi na providingi?
Mimi nikae ni kama mimi si providing, si providing, si providing.
Na tena si ni pesa yangu. Nihesabie bills tano unalipanga usito.
Oh my God, unataka kuniita mimi ni mwenda wazimu, si ndio? I don't know what I'm saying.
Yesu unakwanga mwenda wazimu kwani ni mimi peke yake?
Kama unataka kuonyesha watu unaweza lipa bill, uende unyamazie hata DJ u announce hapa unaweza lipa bill.
Juu tuko out in public unataka kuonyeshana vile unalipanga bills na kuna bills unalipanga.
Mimi na feel hata you are not ready to be even in a relationship. You disrespect me so much.
Oh.
But they, hii relationship, let's take a break. Tuongee Tuesday. Kama uko serious, tuongee Tuesday.
Si wewe ndio umesema tuongee leo nikutafutie mali utakula kanyama kazuri.
Ah, hapana. See, I'm not ready. I'm not ready. I'm not ready.
Ati una solving issues vizuri kama umeshiba.
Sasa unataka kuonyesha watu, si uonyeshe watu basi, si hata uupload.
Wenda.
Kwenda huko. Kaya hapa you think I'm not begging for food. Buda saa to tuko on mbaya. Nisha control. Sasa mimi nataka tu nitie Cynthia. Bro, ati mama mgani buda? Mama tumekosana, mi mama tunaongea naye Tuesday. Saa to niko on BND Charisma tutakuwa naye pale ndani nini? Sawa sawa, acha nipigie Cynthia.
Sasa tu mimi nitasikia rao hapa na Charisma hapa BND. Kwenda na huko. Ungeteka we?
Hi, tunapika. Cooking with Habu. Welcome. Was the welcome really necessary?
Yeah, it was. Today we have Prudence in the building. Wapi kelele yake? Today we are making ugali goat liver, skunje na guacamole. We soaked our goat liver in milk. Mnajua maini ya mbuzi inakuanga na kaharufu. Tupunguze harufu, tunanyunyizia lemon juu. Na maji tu kiasi, boil kiasi tu, like for less than 5 minutes hapa ama 5. Prudence added onions, then cooking all over there. Garlic paste, spices ni curry powder, paprika, hiyo ni chumvi hapo hivyo. Then 2 beef cubes. Msichana si ako na makucha smart. Chill chill, si ati nakukatia. Mix well to let the spices cook, then add tomatoes, carrots, green pepper, vuruganya vuruganya hapo hivyo. Nikasema manze time inasonga. Nikaa msichana hana njaa kama mimi. Alikuwa na njaa. Una spin ugali hapo hivyo. Added water ndio ikuwe sasa na kasupu wet. Funika hadi hiyo supu ikuwe thick. Ama aje Prudence. Then add in your capsicum. Ile beef cube ya pilipili pia adisia. Lastly now we are garnishing with our dania. Cooking with Abu. Cooking with Habu. Stylo, stylo. Mambo ni vile with Abu in the kitchen. Hello. Umeona skunje hapo tumeipika. Right now she's making guacamole. Na hiyo avocado imetoibisha sana mbele ya mgeni. But anyway, as we say, raha jipe mwenyewe manze. Ni Prudence ananiambia hivi. Prudence anachongoa hii mwiko yangu anasema kijiti.
Siniki.
Sasa alikuwa amenichongoa ati na kula ugali mingi. Na venye alifieka hata he, I wish ningemrecord. Alifieka hiyo ugali kufieka. Mambo ni vile with Abu in the kitchen. Fika time ya kikojozi ku screenshot. Then hebu leta yako hapo wa screenshot tuonyeshe tuna match. Machi, machi. Ah, tosha sasa, acha tutest. Kijaribu hii recipe uta notice kuna venye hiyo smell ilipotea. Twas, mnisaidie kushukuru dem. So alitoka kama ameosha vyombo walai. Si ati nilimbuli walai, zijitolea tu kuosha. Nani amenotice sufuria zangu ni mpya?
Na unajua hata hero ulinunuliwa pikipiki. Imagine mimi namaliza high school unanijengea kibanda ya kushona viatu.
Eh.
Like a Mea Cobra.
We kumbe uko hapa.
Shida ni gani tena?
Eh, huyu ni customer mama ni nini?
Azi.
Umepost nani huyo kwa status?
Asiwe ni babangu tu leo lazima ningempost.
Oh, leo ni Father's Day.
Babako. So, unaweza post babako na mimi usinipost, si ndio?
Eh, huyu ni demu yako.
Cheki bro.
Anajilinganisha na baba yako. Kwani ametumwa?
Cheki. Wacha kierero, wacha kuingilia mambo yetu.
Na si ungenipost before umpost.
Ni misunderstanding. Fanya
Misunderstanding saa ngapi huyo amekuroga?
cheki bro.
Bila mimi hata hakuna daughter in law.
Cheki sawa, haina shida. Wacha nitakupost leo basi. Leo tu ni siku ya mzazi ningempost.
Unampost nini?
Si tunaachana.
Ningempost.
Anajilinganisha na baba yako.
Bro, unaona umefanya ende. Nini?
Hebu toa hii kofia uone kama hewa itaingia kwa kichwa.
Ah. Cheki una bro, umeniharibia ndoa sasa.
Hebu tingiza kichwa usikie kama kuna kitu damu ndani ama ni damu tu na meno.
Ah, nini? Bro, sasa ameenda sasa.
Ameenda anajilinganisha na baba yako.
Umpost ndio upost baba yako. Oh, ama unataka kusema amedhani wewe hayuko straight? Si anajua huyo ni baba yako?
Lakini maybe tu ame misunderstand, si
Baba si mbaba, si ndio? Ameenda misa.
una make sense lakini
Si ndio hiyo nini mbaya? Sikatai shule ulikuwa mbaya, lakini usikuwe mbaya pia huku nje. Kupata dia imaanishi utumiwe vibaya na hawa watu.
sawa sawa bro, ndo kwa maana kuheshimingi unaniguidingi.
Si ndio? Ndio maana ulinunua na juu ulinunuliwa pikipiki, mimi nikimake it ati nikibai gari nikugonge kidogo uweze kunichomea.
Asiwezi kuchomea. Tumetoka naye mbali.
Usirizo hivi vya nimeona ukirizo hapa.
Ah, tumetoka mbali sana.
Exactly. Hebu tupande hivi tukatafuta ratish.
Aka twende.
Na unajua mimi umenishtua sana.
Bei ya mafuta ilipanda ikabidi nilete biashara mtaa. For those who don't know, I moved out of my parents' house to become a YouTuber. Lakini life imenichezea rough ikabidi nimerudi mtaa. This was my room before, akituristi. And this is my room now, god damn it. I thought I was escaping poverty beautifully. But then I realized this thing is man-made. It's manufactured kwa system. But familia ikungojadi kijana toke block. The moment tu nilitoka mtaa, room ikageuzwa kwa store. Msishangae generator ni ya nini. Karibu ghetto ndio jue rationing ya stima. Sasa tunapiga restock ya nyumba, vitu mpya mpya. Vitu zingine hata hufai kujistress kununua kama baba ya mamako alikuwa OG back in his prime. So nilikimbia kwa boma ya mzae kuchukua inheritance yangu mapema. Lakini sister du naye ni nani? Shida. Wakati watu wengine wanajitengenezea ma enemies, mimi huku nilizaliwa na yeye. Hadi nashangaa ananiuliza nini na babu ako na kama tatu kama hizi. Kama venye Senchu husema, we ain't got generational of wealth. It's only this year I'm making my millions. Kama uko familiar na old duty boy stylish stories, ndo utajua design ilikuwa hard kwa afford sneakers. I only had one pair and I cleaned it vigorous. Hii ni day one ya kurudi kwa my old room. Anyways.
Eh, unaishi hivi floor, kwani unaishi mbinguni?
Ai, stairs tu kidogo. Eh eh.
Ah, sawa. Sasa ni hivyo. Sasa acha mimi niende home.
Mbona uende? Si you come in, let's chill and all that.
Ah, sidhani leo itaweza. I think siku ingine.
Mbona isiweze?
Sana.
Si tushamaliza exam.
Sasa na feel nimechoka, nimechoka.
Tushamaliza exam, come on. And plus I'm traveling it like soon. Hata ni kesho. And this is the best day we can hang out.
Oh. Oh, jumemaliza exam.
Tushamaliza exam.
Ah, so niingie tu. I don't mind.
Eh, come in, come in.
Sasa haina shida.
I don't mind. It's the best day we can chill. Twende. Welcome to my humble abode.
Hey, si wengine tukikaa wewe unaishi.
Eh, warembo, mbona unaingia na viatu?
Ah, kwani siwezi ingia nazo?
Ah ah, aki nimeosha nyumba asubuhi. Unaweza toa tu hapo.
Oh, nitoe kiatu.
Eh, toa.
Ah, sawa. Choo yako iko wapi?
Just on your left hapo tu kwa corridor.
Oh, sawa. Nakuja.
Sawa.
Kadimu kakezoni hizi socks. Acha nizitoe. Oh, fresh. Yeah, hapa wanaume tunakuwa tumefanya mbaya.
Eh. Guy, na si hata you get comfortable. Umevaa kofia kwa nyumba, toa.
Oh, ah, hii si shida. Kutoa kofia si shida.
Yeah, so like
Eh, yeah. Eh.
ni nini? What's up?
Ah, hakuna shida cha. So acha oh, ina shida, ina shida.
Just get comfortable, I mean,
So acha niingie room yako kiasi tu dakika moja.
okay. Unaenda kufanya?
Acha tu niingie tu room yako na come tu sahi. Iko sawa.
Sawa basi.
Eh, iko.
Just kwa hiyo corridor uende hadi mwisho.
Oh, ah, sawa dakika. Jifi.
Okay. Eh.
Udema amenipata off guard. Eh, yani ni box nimevaa nimeraruka kidogo ikae thong. Acha nitoe nirudi bila.
Amka uoshe
Eh,
Eh, amka. Huyu ni nani tena ako hapa?
Ni nini unafanya hapa?
Eh?
Ni nini unafanya hapa?
Ah, hapa si choo.
Ati choo.
Ah, unajua mimi ni plumber nimetafuta hapa kwenda kutafuta choo.
Plumber anatoa nguo.
Plumber?
Ah, si kwani si lazima nitumie choo nijue kama imeharibika. So
Like wewe, hebu toka kama umetumwa, umetumwa.
nijue amenileta.
Cheki, toka toka.
Mjani, mimi ni fundi wa choo.
Ah, fundi wa choo kitu gani? Kwenda.
Poleni. Kwani umenipea directions kaingia kwa jirani?
Wewe kwani umeingia room gani?
Mimi nimeingia room fulani hapo nimeona wasichana.
Au ni roommate wangu?
Ai wewe, acha sio maneno.
So unaenda saa hii?
Naenda. Na wakiuliza mimi ni fundi wa maji, si sawa?
Acha hizo.
What?
Mbona une
Bye.
like it's just a wrong room.